Countdown na Mr. Countdown na mrevu wangu wa nguvu bana, the one and only Giggy.
In Africa, yeah.
Hatimaye umeona bana.
Mhm.
Bana, nimefurahi sana kuwa na wewe leo.
Mimi mwenyewe nimefurahi, nilikumiss kwanza.
Mimi nimekumiss sana pia sana. Tulikuwa tunaonana sana pale mjengoni nini, unapiga zako kazi Choice FM.
Yeah. Yeah, niache tu. Si unajua tu nachukulia poa, lakini mimi niliajiriwa na nilisaini mkataba na nilikuwa nafanya kazi. Na nilikuwa nasikilizwa na Tanzania nzima.
Bana. Bana, kupitia Choice FM. Mambo yako fresh lakini kabisa.
Mm. Kabisa.
Mimi na hakika kuna watu wengi sana ambao hawajui vitu vingi kuhusu wewe.
Wengi na uhakika hata mimi hivyo.
Na wewe hujawahi kuvisema hivyo vitu. Kuna siku moja tulikuwa tunapiga story kwenye radio, I mean kwenye corridor pale Clouds.
Yeah. Nakumbuka.
Ukanigusia kitu fulani nikasema, "Sasa Giggy ana vitu huyu watu hawajui." Nimefurahi sana kuwa na wewe leo.
Yeah. Mimi mwenyewe nimefurahi.
Karibu sana.
Asante.
Jina lako kamili ni nani? La kuzaliwa lile.
Gift. Okay, Zawadi. Stanford. Joshua Yona Mwakyusa.
Zawadi Joshua Yona.
Zawadi Stanford.
Zawadi Stanford Joshua
Joshua Yona Mwakyusa.
Yono Yona Mwakyusa.
Yona Mwakyusa.
Kwa hiyo Mwakyusa ndio jina la ukoo.
Mwakyusa ndo jina hilo.
Mwakyusa, watu wa Mbeya?
Yeah, ni mtu wa Mbeya.
Acha bana. Unazungumza kabisa.
Ogonile.
Baba mama au
Baba. Mama yangu ni mtu wa pwani pwani huko, wa Makonde, wa Lindi Lindi, wa Mwela ya.
wa Pwani? Kabila gani?
Mama ni Mwela, ni Makonde. Yaani mimi mama yangu simuelewaga, anaongea lugha zote.
Okay. Sawa sawa. Na mlianzia Mbeya au wazazi walikuwa wanaishi wapi mwanzo?
Hapana, hapana. Mimi mama yangu na babangu walikutana hapa Dar, na hisi na mamangu ni mzaliwa hapa hapa. Kwa hiyo babangu mimi alikuwa ni polisi mkubwa, yaani alikuwa na vyeo vyake. Kwa hiyo alipokutana na mama alikutana kwenye mwenyewe mama ambaye alikutana kwenye matatizo, mapenzi yakaanzia hapo. Kwa hiyo alikutana hapa hapa mjini.
Matatizo ilikuwaje?
Mamangu alikuwa mtu wa mishimishi, si unajua kwenye kukamatwa ndio hivyo, kabidi sasa wajuane wa marafiki kumsaidia. Si unajua sio kila polisi atakutreat vibaya. Unajua, na sio kuwa polisi ni means kwamba ni mtu mbaya au ana huruma, hapana, ila ni kazi yake inabidi awe hivyo. Kwa hivyo yani mapenzi ndo akaanzia hapo na Giggy Money akapatikana huko, lakini mengine akaja akabadilika mbele.
Okay. Tutayafuata hayo vizuri. So wewe ulizaliwa jina lako ni Zawadi, sio Gift.
Nilizaliwa Zawadi. Sasa nikwambieni, nilikuwa sipendi kuitwa Zawadi. Like unajua nilizaliwa katika familia. Unajua Uswahilini mimi nilikuwa mtoto ule kumbe nyimbo zangu za kizunguzungu, si unajua yani. Yani nilikuwa tofauti na watu wengine, unakuta ile dada akwambia huyu naye jifanyie Mnyamwezi, kujifanyia mzungu sana. Yani kuna ule Uswahili nimekuwa tunaongeaga hivyo, au uachi wewe mkwenda kwa kitu gani yani? Kwa uzungu gani? Kiingereza hicho kwema. Yani unaongea Kiingereza nani kakupeleka shule kwao, lakini nilikuwa mtoto wa tofauti. Yani kwa mimi najiona ni kama nimekosewa kuzaliwa pale. Unajua yani nikitoka hivi sitaki watu hata ni marafiki zangu nikitoka shule wasinisindikize nyumbani. Yani tuishie katikati kwetu si Uswahilini. Alafu tumetoka labda kula bata huko Kunduchi Beach sijui nini, nataka tuishie. Nyinyi nishusheni mimi katikati, hata Sinza nitachukua daladala nitarudi. Kwetu msipajue kwamba Uswahilini. So nilikuwa na act sana maisha kipindi hiko.
Gift.
Sasa ndo Zawadi huyo hapo anajiita Gift sasa huku. Sababu ukiingia tu mtaani nilivyo famous, Zawadi Lisa Lisa. Unaniharibia brand sasa, utaniharibia brand kwa sitaki. Nawaambia shini huko huku Zawadi huku Gift.
Gift. Kwa hiyo ulizaliwa Dar.
Nimezaliwa Dar Kurasini.
Hospitali gani?
Nimezaliwa nyumbani. Sorry, yeah, nimezaliwa nyumbani.
Ulizaliwa home?
Yeah.
Acha bwana. Ilikuwaje? Mama alikuwa hadithia?
Yeah, alinihadithia. Alikuwa anaumwa, aliparalyze. Yani alipata mshtuko sababu ni ana matatizo ya pressure. Kwa hiyo nakumbuka kwenye uzazi, unajua hata mimi nishapitia situation sasa hivi. Kwa hiyo kama mama najua unajisikiaje. Kuna muda mwanaume akakukera ukajikuta unataka kama ni kutoa tu mimba. Ili ukiamini mkiachana huna cha kwake. Unasahau kwamba yule mtoto ni wa kwako na hakunaga mtoto wa baba. Kwa hiyo katika stage zake ataka kwenda kutoa, aliona mtu anatoka tayari akiwa RIP yani. Sasa akaona zile pressure ikampelekea akapata stroke ya mwili mzima. Kwa akajikuta na mimba yangu chini, kila kitu hapo. Na si kwamba anasimama, si ndo anaenda chooni mwenyewe anajisikia. Si unajua uchungu unakuja kwenye njia tofauti. Kwa alijisikia kama haja, which is ndo ulikuwa ndo uchungu. Ya, kwa ikajikuta huko ndo huko nikachimbukia yani. Si kama nimezaliwa chooni, so it means akili zangu zinafanya nini? Kuna watu wananikwazaga sana kuniambia hivyo. Wewe umezaliwa chooni bwana, akili zako mende. So it's like ni mzunguko wa maisha. Nilikuwa kwenye matatizo. Ni alikuwa mtu ambaye hawezi Asingeweza kupelekwa hata hospitali akasurvive.
Okay.
Kwa kwenye uwezo wa kuzalisha walimzalisha pale.
Baba na mama walikuwa wameoana?
Hapana, mamangu alikuwa ni mwanamke wa nje kwa babangu. Kwa sababu babangu mimi nilikuja kukua hivi nikakuta ameoa na watu wakubwa ambao mimi mwenyewe nawaita kaka, makaka zangu.
Okay.
Kwa hiyo it means alikuwa tayari ana mke.
Okay. So hawakuwahi kuishi pamoja?
Hawakuwahi kuishi pamoja. Labda waliishi pamoja ikiwa mimi nikiwa bado siko duniani.
Okay. Sawa. Mama bado yuko duniani?
Yupo, anaishi tu good life, Giggy Money tena anasababisha.
Au sio bana? Anakaa miaka mingapi sasa mamako?
Anakaa miaka 40, 41.
40, 41. Na baba?
Baba alifariki akiwa na miaka 60 hivi.
Ah. Pole sana. Mwaka gani?
Asante. 2010, nilikuwa darasa 7 ya.
Na ulipata nafasi ya kuonana naye baba? Kumfahamu?
Sijui, labda kwenye udogo wangu nishai kumuona, lakini sina kumbukumbu. Maana hii imekuwa inaniletea sana matatizo upande wa pili wa babangu. Labda nahisigi namkataa babangu kwa ajili ya revenge zilizotokea huko nyuma, which is hayanihusu. Ila nachokikumbuka mimi sijawahi kumuona. Labda nimemuona akiwa tayari ameshafariki hivi na aga mwili. Sijawahi kuonana na binadamu.
I say, pole sana. So, ukaanza shule?
Ya, hapo nilikuwa namaliza la 7 hapo. Nilikuwa, yani kwanza nilikuwa mtihani unakaribia afu ndo babangu anafariki. Kwa hata nisiseme uongo. Naongea ukweli, ni kitu ambacho mamangu aliniambia. Aliniambia kwamba inabidi ununue t-shirt ya marehemu babako. Yaani yenye picha ya babangu, which is mamangu alinunua.
Ununue?
Si unanielewa, kwa nilikuwa ninatreatiwa ni mtoto wa mbali. Kwa hata mimi mwenyewe nimejiweka mbali, which is sasa hivi Millard, I'm telling you, wadogo zangu wanaona interview, wananiangalia, wananipigia na simu. Ila sijawahi kuwakatia kuambia nyinyi sio ndugu zangu. Na kutreatiwa kote nilikuwa kutreatiwa kupitia, alafu nilikuwa mdogo. Kwa mdogo ni mtu ambaye hasahau haraka. Yaani jua hivyo mtoto mdogo ukimfanyia kitu kusahau hata akue hawaji. Yaani kuna watu mimi bado nikiona hivi nachukulia bado ni wanyama kwangu. Even though nacheka nao, nawaamkia, nawapenda. Lakini walinikosea huko nyuma.
Kwa hiyo ulinunua t-shirt ya kwenda kwenye msiba wa baba?
Nilinunua na pia nilienda kwenye kurudi au nirudi na gari ya mizigo.
Acha bana.
Yeah, kutoka kwenye msiba nilikuwa inabidi niwahi kuja kufanya mtihani wa darasa 7 kwa hata nilifaulu, which is mamangu hakutegemea hata kufaulu. Alihisi nitafeli, labda ni mtu ambaye nina mawazo. Unajua nilikuwa naona vitu vya kiutu uzima sana. Ni mtu mimi mtu mwingine kunijua hawezi. Na akili sana. Nimeona vitu vya kiutu uzima sana. Yaani kwa mtoto mdogo mwingine angekuwa sasa hivi tayari kasharibikiwa huko zake mtaani, ajue ndo gangster, ndo kila kitu kamaliza. Yaani kashamishona kila kitu. Yaani mtu ajue tu hivyo, hakuna nisichokijua.
Ulikuwa kwenye msiba kumzika baba Mbeya?
Nilienda, ya, niliforce nilienda, even nilikataliwa pia. Sitaki kuwataja walionikatalia. Kwa sababu bibi yangu ananijua. Let's say mamangu kama ananijua. Na watu kwa muda huo huwezi kusema utaongea nao, wanakuwa wako kwenye stress na majonzi mazito. Kwa wanaoendesha msiba wana maamuzi yao, so unajua.
Yeah.
Kwa kuna vitu vilinikwaza, ila kwa sababu nilikuwa mdogo viliniumiza, alafu nikajikuta najifunza kuna watu wazuri na wabaya. Yaani kuna watu, yani ndio maana namjua kuna huyu mtu, kuna vitu akifanya naona huyu mtu ni mbaya kwangu kabisa, yani uniambii chochote. Hanipendi. Na kuna vitu kinifanya naona huyu ni mtu, mtoto anajuaga hivyo vitu.
So ulikwenda kumzika baba ukarudi na gari ya mizigo. Da.
Nilirudi na gari ya mizigo tena nikajua ndizi.
Ah.
Nakumbuka nilivaa track ya pink, nilishuka nyuma mtaa wetu, nikaambia asanteni sana.
Ulikuwa mwenyewe?
Ya, mamangu hakuweza kwenda kutokana na utafutaji wa maisha. Sisi tuko wanne na mama yetu sisi ni single mother. Sababu anatulea, yani tuseme mdogo wetu wa mwisho ambaye ndo wa kiume anaishi na baba yake, which is kifedha au kimaisha naweza kusema mdogo wetu baba yake anajiweza, ndio maana analelewa. Lakini sisi wengine kajambanani, maskini watupu, tunakaa na mama na tunampenda, hatuwezi kusema tunaondoka. Na hata tukiondoka tunajikuta kuna muda tunajikusanya tuko kwake wote.
Okay. Wewe ni wangapi kwenu? Kwa mama?
Wa pili, wa pili.
Kwa wa pili. Mkubwa wako ni kaka dada?
Dada. Mimi pia ni dada wa pili, afu na mdada wa tatu, kuna mmoja wa kiume wa mwisho.
So yeye wa kwanza anafanya kazi?
Yeye anafanya kazi, amejiajiri, ana flame zake mbili, ana hizi mambo ya pesa pesa, kutuma pesa nini.
Dada. Na huyu ambaye anakufuata?
Yuko nyumbani kakataa shule.
Okay, ni wa kiume, wa kike.
Wa kike.
Aliishia darasa ngapi?
Kaishia form 4.
Du.
Nampenda sana, ndio maana nimeamua kuongea hivyo. Hajui kwa nini anakataa shule, au labda hajui, labda anaona kwa sababu mimi nipo na jina naonekana, watu wananijua, watu wanamuita mzuri, beautiful, mweupe, dada yako Giggy, kwa nahisi wanampenda. Ila najua kesho yake atatamani shule. Si mimi natamani kusoma hapa Mary.
I say. Na ulishajaribu Kumpeleka kumfanya.
Sana niongea naye. Sasa ni kashakuwa binti, anajua kupaka mkorogo, anajua kupaka wanja wa lulu, anajua kuweka kidoti. Sasa utamwambia nini Miradi? Huwezi kumkataza, na mtoto wa kike ukitaka kumess naye mcontrol. So huwezi kumcontrol, ana learn. Kuna vitu naamini huko anakoenda naona ni sawa, ndo kuna huko kwa talent. Huwezi kushindwa na kila mtu, ni kushindwa na dunia kushindwa, that's not true. Ila kuna vitu ambavyo nampa tu kama mwongozo, that pregnant, HIV, AIDS, you have, be careful every step you go. Yani inabidi uviangalie hivi vitu kwa sababu ndio vitu ambavyo vinamfanya msichana apoteze mwelekeo mapema.
Okay. Sawa. So primary ulisoma wapi?
Mivinjeni Primary School.
Kurasini hiyo.
Kurasini.
Darasa la kwanza mpaka la saba.
La kwanza hadi la saba.
Ehe, sekondari ulienda?
Nilienda Keko Sekondari. Sema zamani kwa ukiniuliza nakwambia Mbezi High School, lakini ni jamani, mimi nimesoma Keko Magurumbasi Sekondari.
Keko Sekondari.
It's time to be real, yeah.
Bwana eh. Uko unawarusha kidogo Mbezi High School.
No. Niko na Arusha sasa naona yani kila mtu mimi nimesoma sijui Mary nini, sijui St Mary na sijui St Anthony. Ah, wewe Mbezi High School sintanie na mimi kwa sababu nguo zangu ukiona picha hivi unaona kama ni za Mbezi, ila ni kitu cha Keko hapo nyuma.
Keko Machungwa.
Magurumbasi.
Kwa hiyo ukamaliza mpaka form 4.
Actually niwe mkweli. Mimi nilikuwa nasoma. Nilipofika form 2, unajua nilipokuwa na form 1, mimi nilipotoka la saba nilikuwa tayari kwenye mtoto mwenye stress. Kwa hiyo nilikuwa najiona sina baba, mimi na mama. Tu mamangu pia ni mama fulani ambaye Kimarekani sana, nikiwa naongea hambani mtoto, yani kwamba una freedom kama mtoto, unataka kutoka aga. Kwa hiyo sio kila safari nitakayomwaga mama naenda kwa rafiki is true friend. Kwa hiyo kulikuwa kuna freedom ya kutosha. Ilonifanya mpaka nikafika stage shule, mimi nilikuwa nasema naenda shule, lakini nilikuwa sifiki Mirad. Kabisa sifiki shule. Nimetoka form 1 niko form 2 sasa. Nilikuwa na kundi kabisa, tuna kundi letu tunajiita sijui wadada kitu gani, I don't remember even. Tunavaa mahijabu au mahijabu, tukifika mbele tunaweka mabaibui juu. Tunaonekana wanawake tu wa Kiislamu wanatembea barabarani. Which is naona wanafunzi wengi, mimi nikiona mtu hivi najua yani, kwa sababu nimepita hapo. Kwa naonaga maskini, kwa kaweka uniform zake ndani pale kwenye hijabu, kavaa baibui juu, anaenda kumfuata mwanaume. Au anaenda internet cafe. Of course nilikuwa naenda internet cafe, nimeona niko sana napenda mitandao. Nilikuwa na nashinda internet cafe mpaka remedial classes, mimi niko internet cafe. Ila nilichowazidi wenzangu nilikuwa mimi naandika, mimi ni mwandikaji mzuri yes. Kwa hiyo nilikuwa kwenye kukaguliwa mimi nimo. Ndio kilichofanya hata nikaweza kumaliza, wenzangu waliishia form 2 akafeli pale. Tulifeli wote kwanza. Tukapeana moyo turudie. Sababu si marafiki. Ila kwenye kurudia ni moyo sana. Mimi niliweza kurudia mwaka mzima, wenzangu waliondoka. Walivyoondoka nikajikuta rafiki yangu shule. Kweli mimi mamangu ndo mtu ambaye kwenye familia ikiwa mimi na akili sana. Tutoe yani ujinga weka pembeni. Na ndo ananitegemea familia nzima, mimi ndo nalea. Kwa niliweza kusoma nikafaulu. Nilipofaulu sasa nikaenda form 3. Form 3 nikaenda nikapigaga picha ambazo zikafika shule. Hizi picha za Giggy Money. Unajua nimeanza Giggy Money tayari nilikuwa niko shule. Zile picha zilifika Keko hapo nikapewa suspension.
Keko hapo.
Suspension kama umeniambia go to hell baby. You know ile kama naenda sasa kapotee, unajua sasa nikajiona mimi ndo mimi sasa, mimi ndo kila kitu. Form 3 nikaenda kwenye kufanya mtihani ule unaitwa mwisho wa form 3 unaitwa, unaona sasa yaani kwamba siku hata sikusoma vizuri na Mungu niliandikaga hata nyimbo yangu kwa sababu nilikuwa tayari nina fame imeniingia, alafu shule walimu wote wananijua mimi sio Zawadi tena, Giggy Money, sio uelewa. Na nimeenda shule na tattoo ambazo ni hizi. Kwa hiyo nilikuta suspension ya pili mpaka mtihani wa taifa tu, utajua mwenyewe utaenda shule gani, utasoma wapi. Hakuna mwanafunzi anaweza kaingia shule ya serikali ana tattoo. Sio umeelewa? Kufuta uwezi, nasema jipige. Marafiki zangu shule wao wanakuambia jipige pasi humo. Mzee sopo hawezi kujipiga pasi. Yaani kila nikiwaza sio kweli.
Noma.
Nikaona poa, mimi nikaanza kule Mchikichini. Naona Mchikichini kwenye ukienda hivyo, wakikuona msichana wewe kwa sababu anapiga chimbo, kwa wanaanza kutongoza, kuna disrespect zinatokea hapa na pale. Kwa hiyo nikaanza nika cancel, nikaanza kufocus na hizi video. Nikaitoka kwenye video za kwanza huko. Nasoma hapa kuna mtu anajua, na vikezo na shoot nao, sio kina Diamond na shoot nao. Mimi ni yani shule nasubiriwa. Siku ya mtihani nikaenda nikafanya. Kumbuka nilifanya mitihani mitatu.
Form 4.
Yeah, nilifanya mitihani mitatu. Mwaka 2016, yeah, 2016. Hii siku 18, yani nimemaliza miaka miwili. Kwa nikaona hapa ni bora nifanye, nionekane nimefanya. Hata nikienda siku nataka karatasi langu moja, jamani Giggy alipita hapa shule. Ndio nilichokuwa nakimaanisha. Sababu nilikuwa najua siwezi kufaulu shule, ila nimefaulu maisha tayari. Ila nitahitaji kitu kwenye miaka yangu mbele. Kama juzi tu hapa nilitoka kukihitaji hicho kitu. Hiko kikaratasi kinaitwa sijui certificate.
Cheti.
Sasa ile kuna ile karatasi kwamba alisomaga hapa, unajua ile? Sio lazima upate cheti sijui umefaulu. Kwa hiyo nikafanya, nakumbuka ilikuwa ngumu. Kila nikisoma hivi what is this, sijui naona da, yani kwa nini nahangaika hivi? Pokea, yani kwanza nimeenda shule mimi ndo mwanafunzi ambaye naenda kula kefu.
Nimeenda shule, si mimi ndo mwanafunzi msafi, nguo zangu mpya, maana nimeenda kushona mpya. Maana nilisahau tangu nimeweka wapi. You know, tayari nilikuwa Giggy Money, sababu kipindi ndo Giggy Money na Techno. Sababu naenda shule I'm famous, sijui vitu gani. Naambia simu inanipa suspension, unaeni sasa? Nimekuwa fame. Kwa pale nikatengeneza wadui na walimu, nakumbuka walimu walinichukia, nilishindwa kumaliza mitihani. Sababu nilikuwa navaa kidini, shule yangu ilikuwa ni kidini zaidi, Kiislamu zaidi. Kwa hiyo walimu wa dini walikuta wananichukia, nadhalilisha kama dini. Nikajikuta hata ile comfortability ya kukaa na wanafunzi wenzangu sina. Which is nilikuwa naona stori zao na zangu zimebadilika tayari. Yaani mwalimu jana katubwa, which is mimi nina simu hapo niko shule. Kwa wazo langu na nimalize saa 8 mimi niende kushoot video. Kwa sababu kuna video leo ya Nay wa Mitego kipindi hiko. Yaani tayari nilikuwa ninataka kuwa mtu fulani, which is naona shule inanichelewesha. Mamangu naye alikuwa amechoka kuniforce sababu alikuwa anaona kabisa mimi ni yeye. Yaani mimi ni yeye, nilikuwa namaanisha mamangu alikuwa miss, alikuwa na vipaji hivyo, kwa akaona hapa mwache awe anavyotaka. Ni kweli aliniacha nikawa navyotaka na ndio hivi nilivyo.
Eh bwana. Na sasa hivi una miaka mingapi?
21.
21. Ulizaliwa tarehe gani? Tarehe ya kuzaliwa?
16 mwezi wa 6 1997.
16 mwezi wa 6. Okay. Na
Siku ya mtoto wa Afrika hiyo.
Siku ya mtoto wa Afrika umetisha. Masomo gani ulikuwa unafaulu sana? Primary mpaka sekondari?
English, Swahili. Ni mkweli, math mimi sijawahi kufaulu. Labda kidogo kwenye, yani kwanza nilikuwa nachukua arts, sisi science business, nilikuwa nachukua arts. Kwa mambo mbumbu. It's not kwa mambo mbumbu, it's like kwa watu ambao mnajikuta hatutaki kuumiza kichwa, which is nilijikuta arts ni inaumiza kichwa, bora hata ukiwa kwenye science unajua una base na udaktari na vitu gani. Sababu unajikuta baadaye kwenye kombi nichague niwe nani? Mchoraji, sijui nini, sijui nini. Lakini kumbe yale ni masomo, huwezi kuchagua maisha kupitia form 4 my darling. Yaani pale nilikuwa najichanganya, sijui nikisomea hiki nitakuwa hivi. Hapana, yani nikaonaga nachanganyikiwa. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuwa mtu mmoja mwanasheria. Au yani I was really want to be a lawyer. Kwa sababu naamini mimi naweza nikamtetea mtu na akashinda. Yaani naamini hivyo hata kama sio mwanasheria leo. Kama mtu anaweza kuja kunifuata akaniambia Giggy huu ni ukweli, mimi nikikazania langu, mimi nashinda. Kama ni ukweli. Yaani na hiyo spirit ya ukweli. Kwa nilikuwa naonaga hata kuna vitu mamangu alipitiaga vya kunyanyaswa nyanyaswa, nilikuwa na wish sana kuwa lawyer. Lakini huwezi, sio kila ndoto unayoitaka ndio itakuwa. Ikajikuta Giggy Money umenipenda zaidi kushinda Kabisa.
Okay. Ulikuwa unataka kuwa mwanasheria kwa hiyo?
Yaani hata kesho Mary, mimi nimeona fame imenichosha, naingia skuli nasomea wanasheria. I think I can.
Yeah. Sawa sawa.